Uhali gani mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, karibu katika Baragumu Live, ikiwa leo ni Aprili 27, 2023. Kwa moyo mkunjufu kabisa na kukaribisha katika Baragumu Live ambapo tutapata kukujuza habari, maelezo, uchambuzi pamoja na mada mbalimbali tutakazokuwa nazo kwa siku hii ya leo hapa studioni. Sitakuwa peke yangu, nitakuwa na Emmanuel Mwakapotela, lakini kwanza ni habari na Nelson Munema.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan asamehe na kuwapunguzia vifungo wafungwa 376. Na Tanzania yatarajia kuwa mwenyeji wa mkutano wa Baraza la Michezo la Umoja wa Afrika kanda ya 4 ngazi ya mawaziri linaloundwa na mataifa 14 atakayofanyika Mei 4 hadi 6 jijini Arusha. Habari za asubuhi mtazamaji wa Channel 10, kilicho bora kabisa popote pale ulipo, karibu. Hii ni Asubuhi Njema, mimi ni Nelson Munema. Katika kuadhimisha miaka 59 ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewasamehe wafungwa wenye sifa mbalimbali stahiki kwa mujibu wa sheria ya magereza. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mamlaka aliyopewa chini ya ibara ya 45 kifungu cha kwanza na D ya Katiba ya Tanzania ametoa msamaha kwa wafungwa walio katika makundi mbalimbali. Kwa mujibu wa taarifa kwa umma kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Rais ametoa msamaha kwa masharti yafuatayo: wafungwa wote wenye sifa stahiki wapunguziwe robo ya adhabu zao baada ya punguzo la kawaida la 1/3 linalotolewa chini ya kifungu cha 49(10) cha sheria ya magereza sura namba 58. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, wafungwa hao lazima wawe wamehukumiwa kifungo cha zaidi ya miaka 3 ambao wametumika robo ya adhabu zao gerezani. Wafungwa 376 watanufaika na msamaha huo, ambapo 6 walioachiwa huru jana tarehe 26 mwezi wa 4 2023 na 370 watabaki gerezani kumaliza sehemu ya kifungo kilichobaki baada ya kupewa msamaha huo. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, serikali inategemea kwamba wafungwa hao watarejea tena katika jamii kushirikiana na wananchi wenzao katika ujenzi wa taifa na watajiepusha na kutenda makosa ya kihalifu. Naam, tukielekea jijini Dodoma kutazamia taarifa nyingine, ambapo katika kipindi cha miaka 4 mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF umebaini kuwepo kwa vitendo vya udanganyifu zaidi ya 500 na kufanikiwa kuzirejesha shilingi bilioni 28.8 kati ya shilingi bilioni 30 kutoka kwa watoa huduma. Mwanahabari wetu Kuringe Monge ameandaa taarifa ifuatayo.
Hayo yamebainika hapa jijini Dodoma wakati mkurugenzi mkuu wa NHIF Bwana Bernard Konga alipokutana na wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari.
Katika kipindi cha miaka 4 tumechunguza matukio 546 yenye viashiria vya udanganyifu. Matukio 438 yalihusisha watoa huduma, 78 waajiri, 24 wanachama, 16 watumishi wa mfuko. Matukio 505 kati yao yalionyesha ni ya udanganyifu na hivyo hatua stahiki tuliweza kuzichukua. Kupitia matukio haya, almost bilioni 31 kutoka kwa watoa huduma tulizibaini na tukazirecover almost bilioni 26.8.
Aidha, Bwana Konga akachukua wasaa huo kuwahimiza wananchi kutoa taarifa kwenye mfuko huo kupitia namba ya bure 0800 11 11 63 ili wanaohujumu mfuko wabainike.
Kadi imetumika, ndiyo imetumika, ni jambo jema, si ndio? Yaani ile imekuhakikishia kwamba tuna check. Sasa imetumika ndivyo sivyo, wewe uko Dodoma, imetumika Kigoma na hujawahi kwenda Kigoma. Baada ya kwenda kwanza kutoa taarifa just like a breaking news, tutaarifu sisi, si ndio? Yaani tuambie sasa kwamba nimeona kadi yangu, kadi ya mwanangu imetumika, yeye yuko shule, lakini kadi hiyo sio NHIF inaibiwa. Yaani pale ndio tusaidie sasa kutusaidia tusiibiwe.
Pamoja na kufanya kikao cha kubadilishana mawazo na mfuko wa bima ya afya, Wahariri walipata fursa ya kutembelea mmoja wa uwekezaji mkubwa uliofanywa na mfuko huo katika hospitali ya Benjamin Mkapa, ambapo sasa hospitali hiyo inatoa huduma za tiba na vipimo mtandao kwa hospitali za mikoa mbalimbali inayoizunguka Dodoma.
Kwenye huduma hizi za teleradiology ni kwamba vipimo mbalimbali kutoka kwenye hospitali zetu kutoka Tabora, Singida vitakuwa vinaletwa hapa, alafu vinasomwa na kupelekwa majibu kwenye vituo husika. Kwa maana hiyo, mgonjwa aliyeko Tabora, aliyeko Manyara, aliyeko Iringa anapata huduma za kibingwa bila daktari bingwa kuwepo kule kwenye eneo lake.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.
Mradi wa ujenzi wa soko jipya la Kariakoo umetajwa kufikia asilimia 71, huku soko hilo likitarajia kuingiza wafanyabiashara 2300 kutoka 1662 wa awali, hatua itakayosaidia kutengeneza ajira 4000 na kuingiza mapato serikalini. Mwanahabari wetu Fatma Hassan ameandaa taarifa ifuatayo.
Hayo yamejiri baada ya bodi ya wakurugenzi na shirika la masoko ya Kariakoo kuangalia maendeleo ya mradi wa soko hilo, ambapo mwenyekiti wa bodi hiyo Hawa Ghasia amesema baada ya soko la Kariakoo kuungua mwaka 2021, serikali ilitoa kiasi cha shilingi bilioni 28.03 kwa ajili ya ukarabati wa soko la zamani na kujenga soko jipya ambalo kwa sasa ujenzi wake umefikia asilimia 71.
Wale ambao hawajahakikiwa waje waangalie taarifa zao. Lakini tunachotaka kuhakikishia pia, kwa sababu kama ambavyo mmemsikia meneja kwamba soko hili lilikuwa na wafanyabiashara 1662 na baada ya ukarabati na kujenga lile soko dogo kulijenga tena hadi kufikia ghorofa 8 litaweza kuchukua wafanyabiashara 2300. Ndio kusema kuna nafasi nyingi za ziada. Kwa hiyo tunachotaka tu kuwahakikishia kwamba wakati ukifika tutawatangazia wananchi wote. Sasa hivi tunaweka mifumo, tutawafahamisha utaratibu wa jinsi ya kuomba na jinsi ambavyo tutagawa.
Kwa upande wake, meneja mkuu wa shirika la masoko ya Kariakoo, Sixbert Valentine, amesema pamoja na ujenzi, shirika linaendesha zoezi la uhakiki waliokuwa wafanya biashara wa soko hilo la zamani ili mradi utakapomaliza mwezi wa 10 mwaka huu waweze kupangwa katika maeneo kulingana na biashara husika.
Soko hili lilivyokarabatiwa na lilivyojengwa limeweza kubakiza muonekano wake wa kizamani kama inavyoonekana. Kwa hiyo vile vile tunategemea soko hili litaweza kuvuta hata watalii kuja kutembelea, kwa sababu hii soko hili lina historia ya kipekee. Lakini kupitia kwa mwenyekiti wa bodi ameomba fedha za kutengeneza barabara zinazozunguka soko hili.
Itakumbukwa Julai 10 mwaka 2021 ilitokea ajali ya moto iliyoteketeza soko la zamani na kusababisha hasara ya mali za wafanyabiashara na serikali, hatua ambayo ilimfanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kutoa fedha kwa ajili ya ukarabati na ujenzi wa soko jipya. Kutoka Dar es Salaam, Fatma Hassan, Channel 10.
Kukamilika kwa ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa na matundu ya vyoo 8 katika shule ya sekondari ya wasichana ya Samia iliyopo kijiji cha Mpima wilaya Rufiji mkoani Pwani kumeondoa adha ya wanafunzi kutembea umbali mrefu na kuondoa idadi kubwa ya msongamano wa wanafunzi. Kutoka Rufiji, mwanahabari wetu Maliesa Msembele anaripoti.
Akizungumza kabla ya kuzindua vyumba vya madarasa, mkuu wa wilaya ya Rufiji Meja Edward Goele aliwataka wananchi kuhakikisha wanatunza miundombinu hiyo kwa kuwa serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan ina dhamira ya dhati ya kutatua changamoto ya upungufu wa madarasa hapa nchini.
Nipende kusisitiza wanafunzi walioko mashuleni kutunza miundombinu, na si wanafunzi peke yao, ikiwa ni pamoja na walimu ambao wapo kwenye haya mashule. Itatusikitisha tukija kesho tukuta madirisha yamebomoka, milango imeanguka, vyoo havifanyi kazi, huku mkitambua fedha nyingi ambazo zimeletwa hapa. Kwa hiyo niwaombe walimu, wanafunzi na wanajamii kwa ujumla kutunza miundombinu hii, kwa kuwa serikali imetumia fedha nyingi na wanaohitaji fedha hizo ni wengi.
Kwa upande wa baadhi ya viongozi wa wilaya hiyo walimshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha zaidi ya milioni 149 kwa kupitia TASAF.
Darasa moja likiwa na watoto zaidi ya 500 hadi 700 wakiwa wanafanya mtihani, walikuwa shule ya Mgomba yenyewe wanajaa vyumba vyote, tunakwenda kuwazima kule FDC wanajaa. Na hicho kilio Mama Samia Suluhu Hassan kwa huruma yake akakisikia, hatimaye akaweza kuleta vyumba vya madarasa kuboresha shule tulionayo.
Kwa madarasa haya manne ambayo yanazinduliwa leo, serikali imetupa chini kupitia TASAF tumeweza kupatiwa shilingi milioni 149.
Hata hivyo, baadhi ya wanafunzi wa shule ya sekondari ya wasichana ya Samia na baadhi ya wazazi walikuwa na haya ya kusema.
Tuko tunapita umbali mrefu mpaka kufika shule, na katikati kwa tunakutana na adha mbalimbali. Hivyo tunamshukuru Mama Samia na serikali yake yote kwa ujumla.
Kupatikana shule karibu na imepunguza ukero wa watoto wa umbali wa kutembea umbali mwingi.
Mkuu wa wilaya ya Rufiji Edward Goele, baada ya kuzindua madarasa manne ya shule ya sekondari ya wasichana Samia, aliyakagua maendeleo ya ujenzi wa shule mpya ya msingi iliyopo kijijini hapo. Nikiripoti kutoka maeneo haya ambapo shule hii imejengwa katika kijiji cha Mtamba wilayani Rufiji mkoani Pwani, ni Marieta Msembele wa Channel 10.
Asante Marieta Msembele kwa taarifa hiyo. Zaidi ya wakazi 200,000 katika halmashauri ya mji wa Bunda mkoani Mara wameondokana na adha ya kutumia maji ya visima vya asili yasiyo safi na salama baada ya serikali kukamilisha mradi wa chujio la maji la Nyabehu iliyogharimu kiasi cha shilingi bilioni 10. Kutoka mkoani Mara, mwanahabari wetu Musa Makali ameandaa taarifa ifuatayo.
Halmashauri ya mji wa Bunda ni miongoni mwa halmashauri zilizokuwa zinakabiliwa na changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama.
Sasa hivi yanapatikana kwa wingi, hayakatiki katiki kama zamani, na maji yenyewe ni safi. Zetu zimwendee sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya wa kuweza kumwaga fedha nyingi ili kuweza kumtua mama ndoo kichwani.
Kwa kweli miaka ya nyuma tulikuwa tunapata maji machafu, machafu sana. Tena mvua ikinyesha unaona kabisa huko ambako maji yanatoka Nyabehu. Sasa hivi tuna maji masafi na salama, unaweza ukanywa hata kutoka bombani tu.
Hali hili lazimu serikali kutoa zaidi ya shilingi bilioni 10 ili kutekeleza mradi wa ujenzi wa chujio la maji Nyabehu na kurejesha furaha kwa wananchi wa mji huu wa Bunda.
Baada ya kujengwa chujio hili limesababisha wananchi wapate maji safi na salama kama ilivyo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba tuliahidi tutawasaidia wananchi watapata maji safi na salama na tutamtua mama ndoo kichwani.
Ya hapo awali walivyokuwa wakilalamika maji machafu, sasa hivi maji machafu Bunda sasa basi hakuna tena hicho kilio, na tunashukuru sana serikali yetu sikivu.
Mradi mpya sasa hivi wa Misisi Zanzibar ambao nao pia unaongeza coverage ya watu 7,000 ambao watahudumiwa kwenye eneo hilo.
Katika kuhakikisha mradi huu unatekelezeka kama ilivyokusudiwa, mkuu wa mkoa Mara Meja Jenerali Suleiman Mzee anaonyesha kuridhishwa na mradi huu huku akitoa maelekezo kwa mamlaka maji ya Bunda BUWASA.
Kitu ambacho nimekihimiza kwa kuwa hii ni awamu ya kwanza ya mradi ni kukamilisha mradi. Ukishakamilisha mradi, jukumu linalofuata sasa, ili na mradi uweze kulipa, lazima uwe na watumiaji wengi. Wasimamizi wa serikali wanaopewa majukumu ya kusimamia miradi wana mapungufu sana, wana kauzembe fulani, wanawaachia wakandarasi, wana mwisho wa mradi wanafanya ulipuaji, wanalipua lipua. Kwa hiyo nimejaribu kutafuta zile sehemu zote zenye kasoro na nimeonyesha kwa uwazi na zifanyiwe marekebisho.
Musa Makali, Channel 10, Mara.
Serikali inapanga kukutanisha wakuu wa mashirika ya umma 7 ya kimkakati na wabobezi wa uwekezaji wa ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi PPP mwezi ujao kwa lengo la kubadilishana uzoefu utakaosaidia kuvutia mitaji ya kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 9 sawa na shilingi trilioni 21 ndani ya miaka mitatu. Kamishna wa idara ya ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi PPP, Wizara ya Fedha na Mipango, Bwana David Kafulila alisema kuwa mkutano huo utakaofanyika Mei 2 hadi 6 ni sehemu ya mkakati wa kufikia malengo ya mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano FYDP 3.
Amesema mpango huo umebainisha mahitaji ya fedha zitakazotumika kutekeleza kwa kuwa ni shilingi trilioni 114, ambapo kati ya fedha hizo zaidi ya shilingi trilioni 60 zitatakiwa kutoka serikalini na kiasi kilichobaki cha shilingi trilioni 40.3 kinatarajiwa kutoka sekta binafsi. Akizungumza katika mkutano kati ya Wizara ya Fedha na Mipango na wahariri wa vyombo vya habari nchini uliofanyika ofisi za hazina ndogo ya Wizara ya Fedha na Mipango jijini Arusha, Bwana Kafulila amesema wabobezi hao wa PPP wanatarajia kutoka kwenye taasisi za Benki ya Dunia na inayojihusisha na utoaji wa mahitaji kwa sekta binafsi.
Kwa hiyo kwenye financing strategy ya miaka mitano ya mpango wa miaka mitano ambao ni wa 21 22 mpaka 25 26, miradi yote ya maendeleo itagharimu takriban shilingi trilioni 114. Miradi yote ya maendeleo katika mpango wa miaka mitano itagharimu takriban trilioni 114. Lakini miradi itakayotekelezwa na sekta binafsi itagharimu takriban trilioni 40.3. Na katika hiyo ya sekta binafsi, PPP peke yake imekadiriwa ilete mtaji wa trilioni 21. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo PPP ilivyo na nafasi kwenye mpango wetu wa taifa.
Kazi kubwa ambayo tunayo kama waandishi wa habari ni kuelimisha wananchi kwamba jambo hili litakapokuja ni kwa faida yetu. Tunapoona nchi inakopa, tunapoona nchi inafanya hiki na hiki, ni kwa faida yetu. Miradi iliyopo tuitunze, lakini kubwa zaidi tulipe kodi. Tukilipa kodi ndio tunaiwezesha nchi yetu kuweza kujitosheleza kimapato.
Namna gani sekta ya binafsi inashiriki katika kuchangia au kuendeleza uchumi wa nchi, kwa sababu kuna baadhi ya miradi ambayo haiwezi kutekelezwa na serikali peke yake. Kwa hiyo kuna ile miradi ni kama serikali inakasimu miradi mfano kwamba inaweza ikaendeshwa ikachangiwa na sekta binafsi, huku nayo wizara serikali nayo au sekta ya umma ikiwa na nafasi yake katika kufuatilia utekelezaji wa miradi. Kwa hiyo ni ushirikiano wa sekta mbili, sekta ya umma na sekta binafsi.
Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Balozi Dr. Pindi Chana amezielekeza shule zote nchini kuhakikisha wanasimamia suala la maadili na utamaduni wa Mtanzania kuanzia shuleni ili kulinda mmomonyoko wa maadili katika jamii nchini. Mwanahabari wetu Michael Patrick ameandaa taarifa ifuatayo.
Balozi Dr. Pindi Chana ametoa maelekezo hayo mkoani Njombe akiwa amezuru kwenye shule ya sekondari ya Kobi ya halmashauri ya mji Njombe, ambayo siku kadhaa zilizopita iliripotiwa kuwasimamisha masomo wanafunzi zaidi ya 30 ambao wanadaiwa kukutwa na mmomonyoko wa maadili.
Tamaduni, mila na desturi ambazo ni kinyume na maadili ya Kitanzania. Tamaduni hizo, mila hizo na desturi tunapaswa kuzipiga marufuku na kuzikemea kila itwapo leo. Mavazi, muwe macho sana. Lugha za kutumia kwa kila mmoja, lazima mtumie lugha za staha.
Niwatie moyo wanafunzi, ninafahamu kabisa wiki ijayo form 6 mnaingia kwenye mitihani yenu. Naamini kabisa Mwenyezi Mungu atawajalia muweze kupata utulivu mzuri.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Njombe mjini Deo Mwanyika ameipongeza kamati na bodi ya shule kwa kuchukua hatua za haraka ili kuwanusuru watoto wengine wasiweze kwenda kinyume na maadili ya Mtanzania.
Pamoja na kwamba tulichelewa, niwapongeze walimu waliochukua hatua za haraka na bodi ya shule kwa kuchukua hatua za haraka kwa yale yaliyotokea. Jambo hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuhakikishie, mimi kama mbunge sitalifumbia macho. Tutapambana nalo, hatutakubali Njombe yetu iwe sehemu ambayo tutanyoshewa vidole.
Nao baadhi ya wanafunzi wa shule ya sekondari ya Kobi wameeleza changamoto zinazowakabili mbele ya waziri Dr. Pindi Chana.
Hilo limekuwa changamoto kwetu sisi wanafunzi, hususan msimu huu wa mvua. Tunakuwa hatuna sehemu ya kupatia chakula, tukienda kule tunaloa.
Kutoka hapa katika shule ya sekondari ya Kobi iliyopo halmashauri ya mji Njombe mkoani Njombe, naitwa Michael Patrick wa Channel.
Asante Michael Patrick kwa taarifa hiyo. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Geita katika kuadhimisha miaka 59 Ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar limetoa mafunzo kwa usalama kwa wavuvi na watoa huduma za usafiri majini wilayani Chato ili kuondokana na changamoto ya ajali na watu kufa majini kwa kushindwa kujiokoa.
Kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Geita, Hamisi Dawa, amesema katika maadhimisho ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, jeshi hilo limefanya shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo kutoa mafunzo ya namna ya kujiokoa kwa wavuvi, wananchi na wasafirishaji wa abiria katika Ziwa Victoria wilayani Chato.
Lengo la hili elimu ni kwamba hawa walimu wamekuja kwa maeneo haya, watawapa elimu, lakini kingine tulichozingatia kwamba tutatoa maeneo haya kwa muda wa siku 3, kwa maana tutakuwa hapa Chato Beach, tutakuwa Mwalo wa Katete pamoja na Buzirayombo. Lakini elimu sio ya mwisho, tutaendelea kutoa elimu maeneo hayo yote, tuzifikie fuko zetu na maeneo zetu, ili wavuvi wawe salama na waweze kutusaidia.
Kwa wale ambao hawatokuwa na hivi vifaa, wahakikishe wamekuwa navyo kwenye boti zao za abiria kama wapo na za wavuvi, ili sasa kila mfanyakazi wa chombo cha uvuvi kabla ya kuingiza chombo chake ziwani hakikisha amekuwa na boya lake pembeni la kujiokoa.
Akiwa katika mafunzo hayo, mkuu wa wilaya Chato amelitaka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Geita kuendelea kutoa mafunzo ya uokozi kwa wavuvi na wananchi wanaotegemea uchumi wao katika Ziwa Victoria, kwa kuwa wengi wao hawajui namna ya kujiokoa inapotokea ajali.
Endeleeni kuwaelimisha wananchi, endeleeni kutoa elimu ili kwamba wananchi hawa waweze kufanya kazi zao vizuri na kwa usalama. Usalama wa raia ndio faraja yetu. Tunapoona raia ni salama, ndiyo faraja yetu, ndio fahari yetu. Na sisi kama viongozi na watumishi tupo kwa ajili yenu.
Nikiripoti kutoka wilayani Chato mkoani Geita, mimi ni Mrisho Sadiki.
Mkuu wa mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye ameweka jiwe la msingi katika mradi mkubwa wa maji wenye thamani ya shilingi bilioni 1.6 ambao utahudumia vijiji vinne vya wilaya ya Buhigwe mkoani Kigoma na kuondoa adha ya upatikanaji huduma ya maji katika vijiji hivyo. Jiwe hilo la msingi limewekwa wakati wa kuhitimisha sherehe za kumbukizi ya miaka 59 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ambao kimkoa zimefanyika katika kijiji cha Songa Mbele wilaya ya Buhigwe mkoani Geita. Mwajabu Hoza ameandaa taarifa ifuatayo.
Mkuu wa Mkoa wa Kigoma Tobias Andengenye akiwa kijiji cha Songambele wilayani Buhigwe akaweka jiwe la msingi katika mradi mkubwa wa maji. Akisoma taarifa ya mradi huo, meneja wakala wa maji safi na usafi wa mazingira RUWASA kutoka wilaya Buhigwe amesema mradi huo utakamilika Juni mwaka huu na utachochea upatikanaji wa huduma ya maji kwa wananchi.
Ujenzi wa mradi wa maji wa Buhigwe Kavomo Mlela unatekelezwa na mkandarasi PNR Service Limited wa Dar es Salaam. Kukamilika kwa mradi huu kutaboresha huduma ya maji katika vijiji vinne ambavyo ni Buhigwe, Kavomo, Mlela alafu na mji wa Bwega. Watakaonufaika katika mradi huu ni 14,378 wanaoishi katika vijiji tatu.
Wilaya ya Buhigwe hadi sasa ina asilimia 72.23 ya upatikanaji wa huduma ya maji, ambapo mkuu wa mkoa Andengenye anatoa wito kwa wananchi kutunza miradi hiyo.
Hata wilaya hii kuna vijiji havijapata maji. Serikali inaelekeza macho yake huko na nguvu zake huko. Kwa hiyo hata namna ya kutibu maji, hata namna ya kulinda pale, hata namna ya kufanya kitu chochote cha kufanya mradi ule usiharibike, tunaacha mikononi mwa watumiaji wa maji.
Msisitizo mkubwa wa kulinda amani kwa kujenga mshikamano, umoja na upendo miongoni mwa wananchi utasaidia kuendeleza muungano uliopo.
Tuendelee kuuenzi, kuulinda, kuuimarisha na kuudumisha muungano wetu na kukuza ushirikiano uliopo kwa manufaa ya wananchi wa pande zote mbili za muungano. Tunaposherehekea kumbukumbu ya miaka 59 ya muungano wetu, tutumie nafasi hii adhimu na adimu kuwaombea waasisi wa muungano na kuwashukuru kwa dhati viongozi wa awamu zote za uongozi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hekima na busara zao zimewezesha taifa letu kuwa imara na kudumisha udugu wa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mkoa wa Kigoma unahitimisha sherehe za kumbukizi ya miaka 59 ya Muungano, ambapo awali shughuli mbalimbali zilifanyika ikiwemo usafi wa mazingira, upandaji miti na utekelezaji wa miradi ya maendeleo ikiwa ni sehemu mojawapo ya kuenzi muungano huo. Mwajabu Hoza, Channel 10, Buhigwe, Kigoma.
Asante Mwajabu Hoza kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Kigoma, na taarifa yake inakamilisha upande wa habari za kitaifa, na sasa ni habari za michezo.
Tanzania inatarajia kuwa mwenyeji wa mkutano wa Baraza la Michezo la Umoja wa Afrika kanda ya 4 ngazi ya mawaziri linaloundwa na mataifa 14. Mwanahabari wetu Jamila Omar ameandaa taarifa ifuatayo.
Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Saidi Yakub akizungumza na waandishi wa habari jijini Arusha amesema miongoni mwa ajenda zitakazojadiliwa ni uchaguzi wa viongozi na maboresho ya sera mbalimbali za michezo.
Baraza hili linafanya la kuandaa sera, mipango na mikakati ya uendelezaji wa michezo. Kwa hiyo sisi tunapokuwa wenyeji lazima utapata utaalamu mkubwa wa kujenga katika uendelezaji huo. Lakini pia tumeangalia namna ambavyo nchi yetu inapiga hatua katika sekta ya michezo. Mnaona sasa hivi kwenye soka tuko mbali.
Mkutano huo unatarajiwa kuanza Mei 4 hadi 6 hapa jijini Arusha na utajadili na kupanga makao makuu yake yawe taifa gani, ambapo Tanzania imeshatuma maombi.
Tanzania huwa ni sehemu ambayo ukiandaa mkutano hamasa ya ushiriki huwa ni kubwa sana. Kuna kitu Arusha hapa kipo na nchi yetu ambacho tumejaliwa. Ukitoa kama hivi sio rahisi. Yaani mmetoa mialiko alafu nchi 8 tayari zimeshathibitisha. Maana yake hata tuseme itokee bahati mbaya hizi nyingine zisije, tayari tuna quorum ya mkutano unaendelea kama kawaida.
Mkutano huo unatarajiwa kuwa na washiriki zaidi ya 100 na tayari mataifa 8 yamethibitisha kushiriki mkutano huo. Kutoka Arusha, Jamila Omar, Channel 10.
Naam, asante Jamila Omar kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi, tutarejea. Mimi ni Nelson Munema.